Na mimi si mwanaharakati, mimi I'm a very, nisemeje, strategic person, ni sehemu ya power centers katika nchi yetu. Nasema hapa sio kupiga kelele, nawaambia kaeni, this is the way forward. Ndio maana nimesema mustakabali wa mbele ni huu. Na sasa ungenihoji huu mustakabali wa mbele niliopendekeza ndio tuende nao mbele, uko sawa au hauko sawa, kuliko kunirudisha kupigia mstari kampeni ya Chadema ambayo nimesema haina mashiko kwa maana ya haiko tangible kwa maana ya roadmap yake kufikia malengo. Na hapa saizi hatuna muda wa kupiga kelele tupu, tuna muda wa kuweka a substantive, umejua, step towards tokeo ambalo litahakikishia kila mtu anafurahi, Chadema wanafurahi, CCM wanafurahi na kila mmoja wetu. Naomba tuhame twende wa Tanzania huko.
Asante Polepole. Kuna swali moja hapa la mwisho kutoka kwa Karume.
Haya, la mwisho chap chap. Samahani kidogo upande huu. Haya, la mwisho Tanganyika, afu tuendelee.
Polepole, umezungumza sana kuhusu mwanamtandao ambaye ni Rostam Aziz, lakini kwa ambao tumefuatilia ya mambo tumeona siku za mwisho za uhai wa JPM alikuwa very close na huyu Rostam ambaye tumeambiwa aliharibu chama, alifanya kwa vifaa, lakini siku za mwisho alikuwa akikutana na JPM, alifungua viwanda, alifungua vitu vingi na kuwa akiongea kila sehemu, na hata mdogo wake alipata fast track ya kesi yake baada ya kutoka Ikulu. Unatuambia nini kuhusu hili? In relation to
Mimi nikisema ulisema Magufuli alikuwa very close na Rostam, nitakwambia that is a relative statement. Sasa Kiswahili chake si nitasemaje? It's a relative statement. Kwa sababu mimi nilikuwepo, so naelewa kiongozi ana mbinu nyingi za kuweka mambo sawa. Wakati wewe unatafsiri walikuwa close, mimi nitakwambia kuna mambo ambayo yalikuwa ni ya haki ya CCM, watu walikuwa wameyakwapua na yalirudishwa kwa uchungu mkubwa kama haki ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kiongozi ana mbinu nyingi za kuweka mambo sawa sawa. Na kama mtu ana kiwanda kajenga hapa Tanzania kimekidhi vigezo vyote, anakwenda kukifungua. Rais alienda kufungua, labda angalikuwa mtu mwingine angegoma akasema yule mtu hana uhalali wa mimi kwenda kufungua kiwanda chake, lakini huu ulikuwa utashi wa rais na siwezi kuingilia. Lakini kusema kwamba they were very close, I would dispute that. Nitasema it's a relative statement. Nitakachokuambia ni kwamba haki yetu ilikuwa imepokwa ilirudi yote kwa ukamilifu kimsingi. Ndugu zetu wa Tanzania, twende round yenu. Swali la kwanza,
Sauti wa Tanzania.
Sauti ya Watanzania.
Asante Dr. Patrick.
Mimi asante sana. Najua Polepole umekuwa ukinikimbia sana kufanyia interview. Sasa ngoja nikuulize swali hapa.
Nani mwenzangu?
Ni Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News na Swahili Online TV. Sasa swali langu la kwanza, umezungumzia haki za mali ya CCM na kuna hili swala la haki za Watanzania wote. Kuna mzungumzaji amekuulizia haki ya Mheshimiwa Lissu ya kupigwa risasi 16, haki za Watanzania wote waliouawa Ali Mohamed Kibao. Tuambie hapa Watanzania, hii haki wewe unaitafsiri vipi kwa Watanzania, sio ya Chama cha Mapinduzi, ya Watanzania wote wanaodai katiba, uchaguzi uliokuwa huru na haki, pamoja na tume huru ya uchaguzi Tanzania, na vile vile haki ya wazee unaowaita ya mzee Warioba ambaye amewekwa kizuizini nyumbani kwake. Hebu funguka utuambie Watanzania.
Lakini sasa ndugu yangu, wewe umesema ni mwanahabari wa Swahili News, tumeongea mara kadhaa. Mimi nimefanya makusudi, watu wengi wameniomba mahojiano, nimeamua deliberately nizungumze na watu wanisikilize nyumbani. Sijafanya uamuzi wa kufanya mahojiano ya moja kwa moja na vyombo vya kimataifa kwa sababu bado ninaamini huu ni mjadala wetu wa ndani. Hata hawa ndugu zetu wa diaspora kwenye hizi Clubhouse, kwa kweli nimesema nitajaribu kufanya hivyo leo, lakini sikutaka kufanya mahojiano ya moja kwa moja kwa sababu hii game inapigwa vizuri hapa nyumbani Tanzania. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kusema sikuweza kupata kuongea na wewe, you can imagine katika mazingira nilikuwa nayo ni watu wangapi wanataka tuongee, na ukitaka a fast track utaratibu, mimi sina huo utaratibu, nisingeweza kufanya kwa sikukimbia na sina desturi ya kukimbia watu, lakini I want you also to be understanding.
Turudi, umeongea mambo kadhaa, mengine sidhani kama unazo facts, sidhani na sijui kama mzee Warioba amewekwa kizuizini. Sasa nashindwa kulizungumzia hilo kwa sababu taarifa hiyo mie sina. Mimi sijaongea na mzee Warioba na sijaongea naye hivi karibuni kwa sababu sitaki kumassociate mtu yoyote ambaye ama nimefahamiana naye before na hiki ninachokifanya mimi sasa hivi, kwa sababu naelewa kina gharama kubwa. Kwa sitaki mtu yoyote aje kuonekana ya kwamba anahusika na mimi akalipa gharama. Kama kuna kulipa gharama, nataka niilipe peke yangu na Mungu wangu. Kwa sijaongea na mzee Warioba, lakini angalau kitu kimoja ninakijua kwa hakika. Yuko mzee wangu mwingine kaongea na mzee Warioba, he's in good shape. Hakuniambia Warioba ameshikiliwa nyumbani kwake, amenipatia na salamu kwa maana hiyo. Kwa hiyo inakuwa ngumu kulielezea jambo hilo ambalo kwa kweli sio factual, na kwa mujibu wa ethics za uandishi wa habari nisingependa kulisemea hilo. Mwisho umezungumzia kuhusu haki. Mnanisikia?
Tukumbushane tu, tutapata faida zaidi tukiongea kwenye.
Sauti ya Watanzania mmepotea, mnanisikia?
Umerudi. Ulikuwa unaongelea mwisho, umeongelea kuhusu haki.
Yes, nikwasema hivi, swala la haki hatuichukui kwa kutazama mtu mmoja mmoja. Matendo yaliyokuwa yanaendelea na yanayoendelea hayakubaliki. Uhai wa Mtanzania ni kitu muhimu kabisa kuliko kitu kingine chochote tunaweza kufanya. Kwa hiyo rai yangu mimi, moving forward, kuna makundi tofauti tofauti ambayo yote tukiyafanyia kazi kwa pamoja, imani yangu ni kwamba vitu hivi vitafika mwisho. Vitu hivi vinafanyika kwa sababu kuna magenge ya wahuni ambayo yanafanya mambo haya, na unitendee haki mimi ambaye nilianza kuongea maneno haya peke yangu mwaka 2021, ndipo nilipowaambia kuweni makini, itafika siku nchi yetu itapigwa kopi, serikali, chama kitapigwa kopi, kitaibuka kikundi cha watu kinabagaza watu. Kipindi hicho 2021, tatizo la wanahabari huwa wanaenda kuhukumu, oh, Polepole huyu alikuwaga zamani, sasa tu zamani. Nakwambieni saa hizi zitakuja kufika siku hali itakuwa mbaya. Ni miaka 4 iliyopita. Leo tunazungumza kurekebisha. Ni Humphrey Polepole yule yule ambaye yuko consistent kwenye agenda niliyoisema 2021 na sasa ni mwaka 2025. Swali jingine.
Sauti ya Tanzania.
Jamani, naombeni mikono kwenye mazungumzo ya Polepole ya leo. Karibu.
Naomba mimi naomba niulize.
Kuone ni nani? Karibu ya ng'ombe, Lumatiko, kina Alvin, mko hapa, ulizeni maswali watu watatu watatu.
Nadhani Semwali, karibu.
Asante. Mimi nataka kuuliza kuhusu mazungumzo ya mwafaka. Nataka kujua maoni yako kwamba mwafaka utapatikanaje katika mazingira ambayo kama ilivyopita CCM anakuwa ndio mwenye kushika filimbi kama refa, linesman na kamisa wa mchezo na kila kitu. Na nikisema hivyo na maana kwamba bila mediators, yani masuluhishi ambaye ni neutral, hahusiki na CCM, hahusiki na upinzani na hahusiki na serikali ya Tanzania, bila element hiyo ya neutral mediation, unategemeaje kwamba kutakuwepo na mwafaka?
Asante. Mimi nikutie moyo kwa jambo moja. Usiwe Tomaso, usiwe Tomaso, usiwe Tomaso. Inawezekana, inawezekana kabisa. Na mimi nataka kusema ndio maana nimezungumza katika utatuzi wa migogoro mikubwa huwa kuna hatua tatu. Kwanza, uelewa wa pamoja.
Shared common understanding. Mbili, consensus building, kujenga mwafaka. Tatu ni compromise, maridhiano. Mimi kama mtakuwa mmenisikiza vizuri kwenye mazungumzo yangu ya leo, nimechukua step mbili za mwanzo kwa sababu hata hatujafika level ya kufanya maridhiano, kwa sababu hatujafika huku kukwamana kiasi hicho, kwa sababu ukiwasikiliza watu wote utagundua ya kwamba isipokuwa wahuni, tunachokitaka ni kile kile. Na ndio maana nikasema tuna room sisi kama watu wazima wenye akili timamu na tunaipenda nchi yetu leo, kesho na kesho kutwa, kwa vizazi vya sasa na vijavyo, kukaa tukazungumza. Leo nimewapendekezea roadmap, nimeitable kwenu hadharani, ninaitable kwa viongozi wetu, ninatable kwa vyama vya siasa. Kwa mfano, nimezungumza hata na viongozi wa dini, nimewaambia this is my opinion kuhusu namna ya kuondoka kwenye mkwamo huu, kwa sababu hakuna mtu yuko comfortable twende kwenye uchaguzi katika mazingira tuliyokuwa nayo. Watu wananung'unika, watu wanalia, na manung'uniko yako kila pahala. Kwa uwe na amani, it is possible, it is very possible. Swali jingine.
Ya, kaka Polepole, kuna swali hapa la
Labda niulize kaka Libe, naomba niulize.
Nakupa nafasi. Kaka Polepole, kuna mtu anaitwa Dr.
Ndio.
Malisa amechukua hatua, ameenda mahakamani dhidi ya utaratibu mbaya au wa uongo uliofanyika kwenye CCM.
Ndio.
Swali langu kwenye hilo, una support jitihada za Dr. Malisa? That's number one. Number two, juzi kati hapa kuna mtu aliisemelea Chadema kwa msajili juu ya mambo ya akidi na msajili akatoa hukumu fulani. Hufikirii kwamba labda na wewe kwa sababu unaona kuna taratibu zilikiuka ni muafaka kumwandikia barua msajili? Ni hayo tu mawili, karibu.
Sasa tufanye kitu kimoja. Mimi naongea kwa dhamira njema, na mimi niulize maswali kwa dhamira njema na sio kutengeneza mazingira kama ya kutegana hivi. Niruhusu niseme hivi kwa maana njema kabisa na kwa unyenyekevu. Kuhusu ndugu Malisa, mimi nimekuwa mojawapo ya watu ambao nimesema Malisa hakutendewa haki. Nilisikia Malisa amefukuzwa wanachama, nikakemea, nikasema chama chetu, nika quote utaratibu kwenye chama chetu, mtu anafukuzwa wanachama tunakwenda mpaka halmashauri kuu. Alafu mtu anafukuzwa wanachama amesikilizwa kwenye kamati ya udhibiti na nidhamu na vitu kama hivyo. Mimi sijamsikia Malisa, alisema tu niliitwa Dodoma. Sielewi aliitwa Dodoma kuhojiwa na kamati ya udhibiti na nidhamu ama aliitwa kuzungumza na viongozi, lakini kufukuzwa nilishafukuzwa. Sijasikia sauti, sijasikia kauli ya katibu wa itikadi na uenezi akizungumza kwa niaba ya vikao kwamba halmashauri kuu imeridhia ndugu Malisa afukuzwe. Kwa hiyo nikasema huyu bwana chama chetu huwa hakiendeshwi kibubusa namna hii. Kwa hiyo hiyo kitu si haki. Mimi nimezungumza hivi. Hoja zake naziunga mkono. Iko changamoto moja ndogo ambayo sitaka kuijadili. Ana kesi ishakwenda mahakamani. Kwa hiyo kwa haki huwa kwenye sheria zetu hatuzungumzi jambo limeenda mahakamani, ila nitakudokeza jambo moja dogo. Kwenye CCM wana utaratibu wameandika. Kwa hiyo ukiwa na CCM unatakiwa ujue ni mwiko kupelekana mahakamani kwa mambo yanayohusu CCM. Lakini ni haki ya kila Mtanzania kufanya anachokifanya. Hoja yake ya msingi kwa maana anachokisema, na mimi nakiunga mkono kuhusu masuala yaliyofanyika kutoka Januari mpaka leo. Mimi nakwenda mbali zaidi, ninakwenda mpaka serikalini, nakwenda mbali zaidi, nakwenda mpaka kwa wahuni, nakwenda kwa CCM mtandao, nakwenda kwenye matukio yanayoendelea kwenye nchi yetu ambayo yanabagaza watu wetu, utekaji, mauaji, yote haya, nakwenda kwenye ubadhirifu, nakwenda kwenye nienda kusema uvivu, ninasema slowness ya serikali kudeliver. Yote haya makubwa mimi nimesonga nayo mbele. Itoshe kujibu kwa mtindo huo. Kwa na swali moja la mwisho, tuende kwa Tanganyika.
Shukrani kaka. Yes, tutamalizia na Alvin alafu tunarudi kwa Tanganyika, na nimeona Think Difference naye ana maswali. Kwa Alvin malizia, alafu tunarudi Sauti ya Tanganyika.
Ya, asante sana, asante.
Pole pole kwamba tunasikilizwa na watu zaidi ya 1200.
Tuendelee jamani, tuendelee.
Ya, asante. Asante sana dada. Asante sana dada nani, dada Rose Malile. Kaka Polepole.
Ndio.
Naitwa Salama. Naomba niseme mawili. Moja, Kwanza nikiri kwamba nilikuwa sisikilizi hapa, kuna mambo mengine ya chini chini, kuondoeni ninyi wana CCM. Lakini pili, nimekuja kama nitakayouliza ameshaulizwa, sema hilo nimeshalijibu. Swali langu la kwanza, wakati ule wa Magufuli, mambo yanayofanyika leo, Waingereza wanasema what has been done, what is being done is what has been done and what is going to be done. Yaliyofanyika, yanayotendeka sasa hivi yalishaifanywa na yataendelea kufanywa na yatafanyika tena. Hakuna jambo jipya ambalo limefanyika ndani ya CCM. Yaliyofanyika yalishawahi kufanywa na yanafanyika na yataendelea kufanyika. Wewe unasimamia katika lipi? Kwa sababu wakati wewe unayafanya yaliyofanywa leo, wewe hukuonekana kama ni mtu wa haki, na yaliyofanyika kwako leo
Albini, hilo swali aliuliza Fuofue na Dada Mary, nafikiri hilo swali aliuliza Fuofue.
Wacha malize swali.
Naomba tuwe na msemaji mahali pamoja. Kama alivyosema Kalibe, hilo swali limeshaadresiwa, litakuwa kwenye replay. Lakini tutapata faida sana tukifocus kwenye mazungumzo yake ya leo. Itatusaidia sana kama Watanzania, kama wasomi, kama watu wenye uelewa, ili kusonga mbele. Ongea leo. Swali langu kama follow up.
Naomba niende moja kwa moja kwenye swali la pili. Swali la pili ni kwamba maslahi yako au malengo, objective yako hasa ni nini? Unataka litokee nini Tanzania? Asante sana.
Asante sana. Nadhani pia kama tukiwa tunatenda haki, malengo yangu ni exactly ambacho nimewaeleza kutoka tarehe 13. Tarehe 13 nilitoa barua ndefu imejifafanua vizuri. Tarehe 18 nilieleza specifically mambo yanayohusu Chama cha Mapinduzi na namna ambavyo yalikuwa extension ya barua yangu, na kwamba ninataka CCM iishi katika misingi ambayo kwayo iliundwa. Na sasa leo nimekuja kuwaeleza hii sio hatua ya nne, nataka ifahamike haya mazungumzo tunafanya ni mazungumzo bonus. Leo nilikuja kuwaeleza kuhusu, nilikuwa na mjibu yule bwana, lakini mbili nilikuwa naeleza moving forward from here, kwa sababu mimi naamini tuna mkwamo, kwa namna gani tunatoka hapa kwenda mbele. Nimependekeza namna fulani ya utaratibu. Kwa hilo ndio ambalo kwa kweli mimi nalitaka. Sina jambo lingine lolote kwa sasa hivi kwa maana hiyo. Asante. Naomba tu move kwa watu wa Tanganyika halafu tutarejea Sauti ya Tanzania. Tanganyika. Yes, nakusikia, endelea Tanganyika.
Mimi swali langu ni moja tu. Kuna mtu amewahi kusema kwamba insanity is doing the same thing expecting different results. Sasa kwa historia ya Chama cha Mapinduzi, wewe sio wa kwanza kufanya unachokifanya. Wamewahi kufanya kina Kambona, wamewahi kufanya kina Bernard Membe, wamewahi kufanya kina Jumbe. Sasa nini kinakufanya wewe exceptional kuweza kupata matokeo tofauti na yale waliopata wenzako kuanzia historia inavyotuonyesha kuanzia Nyerere mpaka hapa tulipo? Nashukuru.
Asante. Sasa naomba tuweke rekodi sawa na tusikilizane vizuri wote kabisa. Kwanza mimi ninatambua watu tofauti tofauti wamefanya matendo tofauti tofauti, lakini wanapenda kuweka rekodi sawa, na nitaweka rekodi sawa kwa yale mambo ninayajua kwa hakika. Kwa mimi sitaki kujilinganisha na yeyote aliyewahi kufanya huko mambo mengine, kwa sababu naamini ninachokisimamia na kukipigania na kwa mtindo niliotumia ni tofauti kabisa. Kwanza, katika historia ya nchi yetu, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo nyuma Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar, Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hakujawahi kutokea balozi aliyekuwepo kwenye utumishi kazini akajiuzuru na kujivua nafasi zake zote na akatoa sababu wazi hadharani kutofautiana na serikali. Hayupo. Mimi ndio wa kwanza, nimekuja kupata kujua hivi karibuni. Kwa hilo linanifanya mimi kuwa mtu wa tofauti. Tofauti kabisa. Kwa hakuna mtu nimejifunza kwake, hakuna mtu wa mwanzo, labda atakuja kutokea baadaye mkija kuharibu mambo katika nchi yetu. Na mimi nitakuwa sipo wakati huo, lakini kwa sasa ni mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo Kambona ana story yake very different. Membe ana story yake, na story ya Membe hii nimeshatoa challenge. Nimewaambieni fikeni CCM pale, ombeni taarifa ya mkutano wa taarifa ya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Membe alipitia mchakato wote mpaka anafukuzwa CCM. Alizungumza, akaitwa, akaenda maadili, ikatoka maadili ikaenda kamati kuu, mpaka tunamaliza mchakato. Sasa pia hili mimi sifanani na Membe. Mimi sasa hizi niko CCM, nimewambia kuna mabalaa na nimequote misingi ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni haki ya mtu kwenda kueleza kama kuna matatizo. Nimequote siku zangu zote nikizungumza nawaambieni imeandikwa. Unajua CCM ni kama mambo ya dini kidogo hivi. Unaambia, atakuuliza imeandikwa wapi? Ndio maana hakuna mtu ata dispute mimi nikisema ziko taratibu, desturi zisizoandikwa zimevunjwa. Hakuna mtu ana dispute. Na ndio maana mpaka leo kama kuna mtu ana dispute ajitokeze aseme mwaka 2025 inaeleweka desturi yetu, unaeleweka utamaduni wetu. Hakuna kusema kwa faida ya mtu tu, kwa sababu huyu anataka kuendelea basi tukubaliane kupinda desturi zetu. No. Kwa I would consider myself very different. Hao wengine umewataja walikuwa na makundi. Mimi siko na mtu yoyote, na mkimsikia mtu akasema mie na Polepole tuko pamoja kwenye hili, labda aseme anaunga mkono, lakini kwa maana ya kusema kwamba eti tuko kwenye pamoja kwenye jambo hili, si kweli, si hata kidogo, si kweli. Asante. Swali la pili.
Temba alafu Benito. Temba. Benito twende. Ah, Temba hayupo.
Okay, asante sana Polepole. Ni kwamba kwenye katiba ya 1977 inasema kwamba Tanzania ni nchi ya demokrasia na vyama vingi.
Ndio. Ndio.
Ni nchi ya demokrasia na vyama vingi.
Ndio.
Kwani mpaka sasa hivi kama ni vyama vingi, chama kimoja cha Chadema kinapewa matatizo sana. At the same time, kwa nini wana diaspora hawashirikishwi kwenye maendeleo ya nchi? Asante sana.
Haya, sasa swali lako pia mimi nitaweza kusema limetanguliwa na hukumu. Yako mambo mimi siungi mkono, na ndio maana mengine nimeyaweka kwenye mapendekezo yangu, tena yatawanufaisha. Leo nilimwambia mtu mmoja amenitafuta, nikasema leo nitasema jambo kuhusu chama chenu, na nimependekeza hapa leo, nimesema yule bwana afike apate nafasi arudi kwa mkewe, alafu baada ya hapo tuweke mjadala wa kitaifa tuendelee mbele. Ni kweli nchi yetu unaizungumzia hiyo ni ibara yetu ya tatu, ibara ndogo ya kwanza, inafuata vyama vingi vya siasa. Sisi sio malaika, lakini tunapaswa sote tusimame imara na kusema utaratibu huu tuliokubaliana unapaswa kuwepo na kuendelea. Nimejaribu kueleza kwa kuto kujaribu kuingilia mahakama, lakini kwa wale wamenisikiza vizuri watakuwa wameelewa ambacho nimekieleza kwa hakika. Kuna kitu kimoja cha mwisho amekisema, alisema ni jambo la pili kutoa hii habari ya Chadema.
Diaspora, diaspora.
Yes, diaspora. Diaspora jamani, jamani, si mnashiriki sasa hii jambo, wala mimi sio mtu wa kulijibu. Maana mimi siko serikalini, mimi ni raia wa kawaida kabisa. Lakini nafikiri wanaweka utaratibu, lakini mimi niwe Mtanzania, ninaipenda nchi yangu. Uko utaratibu wa kuwashirikisha umekuwepo muda mrefu. Labda tungesema kuwa a bit more specific. Labda ungezungumza kuhusu ile habari ya hadhi maalumu na nini, ambayo pia serikali ilikimbia na hili jambo. Mimi nilikuwa na ka opinion kidogo tofauti na watu wengi wa diaspora wasinielewe, lakini this remains to be my msimamo. Ninaunga mkono wa Tanzania kwa asili walioacha kuwa raia wa Tanzania wapewe hadhi maalumu ili waweze kushiriki shughuli za kimaendeleo kama wananchi wenzao wengine, definitely with certain limitations, lakini yale mambo ya msingi waweze kuyapata.